Nishakutana uso kwa uso na Mbwana Ally Samatta. Watu wengi wanataka kusikia sauti yako, hasa baada ya kufanikiwa kuitimiza ndoto yako. Zungumza chochote.
Mi cha kwanza naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio ambayo amenipa, kwa sababu pamoja na kujituma na kuwa na nia, lakini vile vile muda mwingine ni Mwenyezi Mungu ndo ambaye anaamua yote yaweze kutimia. Kwa hiyo sasa naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili ambalo limetimia, ni kubwa nafahamu, na namuomba pia niweze kuendelea kwa katika kiwango kizuri wakati wote.
Mungu akijalia, leo unapata nafasi ya kuvaa jezi kwa mara ya kwanza ya Aston Villa. Hii inakupa taswira gani?
Mi nafikiri zile ndoto ambazo nilikuwa nikizipigania ziweze kutimia, leo ndo mwanzo wa kuanza kuziishi ndoto hizo. Na taswira yake ni kwamba leo ndo siku ambayo nafungua makaratasi ya kuishi ndoto zangu, na nisingependa baada ya kumaliza kuishi ndoto zangu iwe ni ndoto, iwe ni taswira ambayo ni mbaya kuweza kuipitia. Kwa hiyo leo nafungua, lakini vile vile ningependa niwe na best moment katika maisha yangu, katika kipindi hichi ambacho naishi ndoto zangu.
Best moment inawezekana mechi ya leo ya kwanza kabisa na kupeleka Wembley. Ni mechi ya nusu finali. Mechi inayofuata ni ya ligi Jumamosi. Ina tofauti gani na mechi ya leo?
Mimi nafikiri hakuna utofauti mkubwa, japo leo ni mechi ya kombe na mechi inayofuata ni mechi ya Premier League. Ukiangalia ni timu ambazo ziko katika Premier League vile vile. Kwa hiyo utofauti unaweza kuwa ni majina ya mashindano yenyewe, lakini hali ya kiuchezaji pamoja na vingine vingi ni nasema kiujumla ni vitu ambavyo vinafanana kutokana na timu zote kuwa katika mashindano ya Premier League.
Kwa muda wa juma sasa umefanya mazoezi na timu. Unahisi kuna utofauti kidogo labda ukilinganisha na Genk?
Utofauti upo. Genk nafikiri soka lake, hata ukiangalia level za ligi huwezi kuifananisha ligi ya Belgium na ligi ya Uingereza. Kwa hiyo lazima utofauti utakuwepo. Lakini ambao unaweza kusema ni nafikiri ligi ya Uingereza ni ligi ambayo inatumia zaidi nguvu pamoja na spidi. Tofauti na Belgium ambako nilikokuwa before. Kwa hiyo kwa muda mfupi ambao nimeisoma ligi pamoja na kwamba bado sijacheza mechi yoyote, lakini kwa mazoezi ambayo nimeyaona nafikiri inatakiwa uwe fiti kwa nguvu pamoja na speed ya mchezo.
Usajili wako ulizua tafrani Tanzania. Vurugu zilikuwa ni kubwa za furaha. Ile impact ambayo ilionekana Tanzania kwa wananchi kulipuka ime trigger down huku kwa maana ya Aston Villa wameifeel ile impact, na kama yes kuna chochote wamekuuliza kuhusu Tanzania kutokana na namna ule mwamko ulivyokuwa?
Mimi nafikiri wamehisi hicho kitu kwa sababu ukiangalia kwenye akaunti zao za social media ndio sehemu ambako wamepokea comments nyingi, like nyingi na message za kila aina nafikiri. Kwa hiyo nadhani hicho kitu wamekipata, wamekihisi, na sijakutana na mtu ambaye anaendesha hizo social media kuweza kuzungumzia chochote kuhusu Tanzania. Lakini watu ambao wanafuatilia kutoka hapa, wanafuatilia social media za club, wamekuwa wakiniuliza kuhusu wingi wa watu walioko Tanzania, wachezaji ambao wameshawahi kuwa katika Premier League, na kwa nini imeonekana kuwa imewafurahisha watu wengi Tanzania.
Kwa nini imekuwa hivyo, kwa sababu ni kitu ambacho hawajawahi ku experience before. Kwa hiyo ameniuliza baadhi ya vitu vidogo vidogo tu kuhusu Tanzania.
Okay. Najua ni mechi nyingi umecheza za level tofauti tofauti. Mechi ya leo ni ya kawaida kama mechi zingine au kuna kitu tofauti kabisa unapoelekea kwenye game unakifikiria kwenye akili yako?
Mimi nafikiri ni mechi kama mechi zingine kiuchezaji, kwa sababu nitafanya kitu ambacho nilikuwa siku zote nafanya, wala sitokuwa leo Messi kwa sababu ni mechi yangu ya kwanza au ni kwa sababu niko Uingereza. Hapana, siwezi kuwa Messi, nitaendelea kuwa Samatta. Upya wa mechi ya leo ni kutokana na ni klabu mpya, ni klabu mpya. Hii ni mechi yangu ya kwanza na itabidi nijaribu kuonesha kitu ambacho kitapata mapokeo mazuri kutoka kwa mashabiki, kwa sababu wengi watakuwa wakinitizama katika mchezo huu wa leo. Nafikiri wengi wa mashabiki wa Aston Villa hawajawahi kuniona nikicheza. Kwa hiyo inabidi nijaribu kufanya kitu ambacho kitapokelewa vizuri na mashabiki ili kuweza kuendelea kupata support kubwa nikiwa hapa.
Unaambia nini watu wako wa Mbagala ambao hivi tunavyoongea wamekusanyika kwenye kiwanja chako kile ulichoanza kabisa kucheza rangi tatu pale, sio?
Rangi tatu.
Kuna screen kubwa sasa hivi wanakusubiri kukuona. Waambie chochote wanaokusikiliza sasa hivi.
Mimi na cha kuwaambia watu wangu wa Mbagala, mimi nadhani wananifahamu. Wananifahamu toka mwanzo. Asilimia kubwa ya watu wanafahamu toka mwanzo. Na nilipokuwa naishi maisha yangu kiujumla, mpira, kiwanja ambavyo nilikuwa nacheza. Kwa hiyo nadhani hamna kubwa ambalo wasiolifahamu zaidi kuhusu mimi, na wanajua personality mimi ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo wanangu wote Mbagala, Mbagusta, Tudo, one love wanangu. Mungu kajalia, Mungu sio Juma. Kama kawa mimi nipo huku nawakilisha, lakini siwezi kuwasahau wanangu wote Mbagala.
Aisemi nakutakia game njema mchezo ujao.
Nashukuru sana. Pamoja.